Msifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili na tunaadhimisha sikukuu ya Ukulu wa Mtakatifu Petro. Ukulu maana yake ni ukubwa au ukuu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Kwa ufupi, katika somo la kwanza, Mtakatifu Petro akitambua mamlaka yake juu ya kanisa, anawaandikia viongozi wenzake wa kanisa takatifu na kuwapa maelekezo namna ya kuliongoza kanisa la Mwenyezi Mungu. Aidha, katika maelekezo yake anawataka kuliongoza kanisa, kulichunga na kulisimamia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na si kwa mapenzi yao wenyewe. Aidha, anawataka walichunge kwa hiari na si kwa kulazimishwa, bali kwa upendo mwingi na uvumilivu. Anawataka wasijifanye mabwana juu ya kanisa, badala yake wajioneshe kweli kuwa watumishi wa Mungu katika kweli na haki. Anawataka katika uchungaji wao wasitafute fedha za aibu, na badala yake wajioneshe kuwa kweli watumishi wa Mungu katika kweli na haki. Anasema wakitimiza yote hayo, basi Kristo Yesu atakapofunuliwa, wao watapokea taji la utukufu lisiloharibika. Na katika Injili takatifu tunasikia Petro anakabidhiwa ukuu na mamlaka juu ya kanisa. Ni baada ya kuwa amejibu swali ambalo Yesu aliwauliza mitume, watu wananiita mimi kuwa ni nani? Na ninyi mwaniita mimi kuwa ni nani? Jibu alilolitoa Petro kwa niaba ya mitume wengine linamuonesha Yesu kwamba ni neema ya Mungu imefanya kazi ndani mwake, na hivi anamkabidhi kazi ya kuliongoza kanisa ili kwa neema hiyo alisimamie, alichunge na aliongoze kulifikisha kwa Mungu Baba yetu aliyemjalia neema hiyo. Sasa karibuni katika tafakari tunduizi ya mambo hayo tunayoadhimisha siku ya leo. Kwanza tuangazie mamlaka ya Petro juu ya kanisa. Mamlaka ya Petro juu ya kanisa si mamlaka ya kujipa, bali ni mamlaka aliyoyapokea kutoka kwa Kristo Yesu. Ni mamlaka ya kimungu. Tunamsikia katika Injili takatifu Yesu anasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hivyo mamlaka ya Petro kuliongoza kanisa yanatokana na neema ya Mungu aliyoipata, ambayo kwayo Kristo Yesu anamtangaza kuwa mwamba wa imani, na ni katika mwamba huu wa imani Kristo Yesu atalijenga kanisa lake ili liwe ni kanisa la kiimani. Hapa ni lazima tukumbushane ya kwamba Petro baada ya kupewa, Simoni Petro baada ya kupewa jina hili la Petro, si kwamba Petro linabaki kuwa jina tu, lakini pia linakuwa ni cheo. Ni cheo cha uongozi katika kanisa. Na ndiyo maana hata baada ya Simoni Petro kufa, cheo cha Petro hakikufa, bali kimebaki kifanya kazi ndani ya nafsi ya mahalifa wake, yaani mababa mapetro waliofuata. Tangu Petro alipopewa kazi hiyo ya uongozi wa kanisa, mitume pamoja na waamini wa kanisa walimpa jina la Baba, maana yeye ndiye baba wa wote wamwaminio Kristo na kumkiri kuwa yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye baba wa wote, maana yeye ndiye aliyekiri akisema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba huyu anayelisimamia na kuliongoza kanisa, kanisa limemuita tangu zamani kwa utamaduni wake kwamba baba huyu ni mtakatifu, na hivyo kumuita Baba Mtakatifu. Utakatifu wa baba huyu unakujaje? Moja, mchakato mzima wa kumpata baba huyu, yaani Petro ambaye ni papa, mchakato mzima wa kumpata ni mchakato wa kimungu. Hivyo ni mchakato uliojaa utakatifu, ni mchakato unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Hata Simoni Petro mwenyewe, Baba Mtakatifu wa kwanza, yaani papa wa kwanza, alipatikana kwa neema ya kimungu, kwa uvuvio wa Mungu Baba. Ndiyo maana tunasikia Yesu anasema, si mwili na damu vilivyokupatia jibu hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Hivyo Mungu huingilia kati katika mchakato wa kumpata Baba Mtakatifu ili yeye na yale yanayosimamia yote yawe matakatifu, na ndiyo maana anaitwa Baba Mtakatifu, maana ametoka kwa yule aliye mtakatifu. Lakini jambo la pili, kwa nini anaitwa Baba Mtakatifu? Ni kwa sababu yote anayosimamia, yote yaliyokabidhiwa ni matakatifu. Kwa mfano, kanisa alilokabidhiwa kuliongoza, kulichunga, kulilinda ni takatifu. Mafundisho ya kanisa ambayo anapaswa kuyaeneza kwa watu wote ni matakatifu. Sakramenti ambazo kwazo aliwekwa na kwazo anaalikwa kuwaweka na wengine wanaokuja baada yake ni takatifu. Zaidi ya hayo, Mungu mwenyewe anayetuma kumhubiri, anayetuma akamhubiri ni mtakatifu. Lakini pia hata mbingu zenyewe ambazo anapaswa kuongoza watu wa Mungu kuwapeleka huko ni takatifu. Kwa sababu hiyo, mchakato mzima na yote yaliyouzunguka, yote anayoyasimamia ni matakatifu. Na ndiyo maana matakatifu haya yanaongozwa na Baba Mtakatifu. Ni Baba wa matakatifu, na ndiyo maana anaitwa Baba Mtakatifu. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, yaani juu ya Petro. Hilo ni jambo la tatu napaswa kulitafakari. Yesu anapompa mamlaka anamwambia, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa la Kristo Yesu limejengwa juu ya Petro, juu ya mwamba, na sisi tumewaambia Petro hajawahi kuondoka mpaka leo, maana anafanya kazi katika nafsi za mapapa, yaani Baba Mtakatifu. Hivyo kanisa haliwezi likajitenga hata mara moja na Baba Mtakatifu kama linataka kuendelea kuwa takatifu na kama linataka kuendelea kuishika imani waliokabidhiwa na Kristo Yesu, maana yeye ndiye Baba wa imani. Kanisa la kweli la Yesu Kristo, jambo la nne, kanisa la kweli la Yesu Kristo lililojengwa juu ya mwamba ambao ni Petro lina hakika ya ushindi katika mapambano yake dhidi ya yule mwovu Shetani, dhidi ya nguvu za giza. Kanisa hili lina hakika ya ushindi kwa sababu neema ya Mungu iliyomo ndani ya Petro inafanya kazi na inalipa kanisa ushindi. Na Kristo Yesu ndiye aliyeliamuru, ndiye aliyemwamuru hivyo aliposema, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitajenga juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa linalosimamiwa na Baba Mtakatifu, Papa, haliwezi kushindwa na nguvu za kuzimu. Lina hakika kwa hiyo ya kushinda. Waamini na watu wote walio chini ya maongozi ya Baba Mtakatifu wana uhakika wa kufika mbinguni wakijitahidi kutimiza yapasayo ya wapasayo, maana Kristo Yesu ndiye aliyeamuru hivyo. Basi kwa sababu hiyo ni lazima tujiulize, hayo makanisa yanayoibuka sasa hivi na pengine kuanza kupingana kabisa waziwazi na kanisa Katoliki, yanapingana na Baba Mtakatifu na wakati mwingine kumtukana, yenyewe imani yao imejengwa juu ya nani? Maana mpinga Baba Mtakatifu ni mpinga Kristo, kwa sababu Kristo ameweka ndani ya Baba Mtakatifu neema ya ushindi. Je, makanisa haya yatapata ushindi wapi? Na waamini wao wanaelekezwa wapi ikiwa hawaelekezwi kwa yule aliye mtakatifu, yule ambaye ameweka neema ya ushindi katika Kristo, katika Petro, yanaelekezwa wapi? Ni jambo la kutafakari. Jambo la tano, mamlaka ya Petro ni mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Ni mamlaka inayofanya kazi duniani na mbinguni. Tunamsikia Yesu anasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo Petro anayo mamlaka ya kikanisa ya kimungu hapa duniani ya kufungua na kufunga mbingu. Tukitambua hilo, ilitupasa wote kujiweka chini ya mamlaka ya Petro, maana kwa hakika yeye ndiye anaye funguo za kile tunachokitafuta, yaani mbingu. Twawezaje sasa kujitenga naye, yeye mwenye funguo za kufungua kule tunakokwenda? Mwombe Mungu awajalie ndugu zetu wanaopotea, wanaoacha mlango huu wa mbingu, wanaoacha, wanaomwasi Mwenyezi Mungu, wanaomwasi Petro na kukimbilia kwingineko. Atilie ndani yao neema ya ufahamu ili waweze kurudi katika mlango huu wa uzima. Mwisho, ndugu zangu, tumemsikia Petro anapowafundisha, anapowakumbusha, anapowaonya wafanyakazi katika shamba la Mungu, wachungaji wenzake, maaskofu wenzake, mapadre wenzake, anasema ya kwamba msilichunge kanisa la Mungu huku mkitafuta fedha za aibu. Neno hili ni muhimu sana, hasa katika wakati wetu huu ambapo tunaona wachungaji wengi wanaibuka kwa lengo la kutafuta fedha. Hizo ni fedha za aibu. Kwa sasa hivi, kwa mfano, si aibu mtu akaibuka asubuhi akajiita mchungaji, akaanza kuuza maji, anasema ni maji ya upako. Akaanza kuuza mafuta, anasema ni mafuta ya upako. Anaanza kuuza hata nguo za ndani, anasema ni nguo za ndani za upako. Si aibu sasa hivi kwa mchungaji kusema ili muumini amlipe, amuone na aongee na mchungaji, anapaswa kulipa mahera mengi, 300,000, 500,000. Huyo ni mchungaji, hiyo ni fedha ya aibu. Lakini yote haya yanatokana na uasi wa kujitenga na kanisa la Kristo lililojengwa juu ya mwamba. Maana wakishajitenga hivi hawawezi kuyasikiliza mafundisho ya kiongozi wao ambaye ni Petro. Anawaambia msifanye kazi hii kwa kutafuta fedha ya dhahabu ya aibu. Na ninyi waamini sasa mnaonisikiliza, mnaokwenda kutafuta mambo hayo, mjue kwamba na ninyi mnafanya mambo ya aibu. Maana wanaotafuta fedha ya aibu wanaipata kwa watu ambao wanafanya mambo ya aibu. Rudini katika mstari, mkimbilie Petro ambaye Petro wetu wa sasa ni Papa Francis. Basi tumuombee afya njema, tumuombee nguvu, tumuombee imani yake iwe imara, maana akiimarika kanisa la Mungu linakuwa imara. Kwa kuwa tunayo hakika hiyo kwamba nguvu za kuzimu hazitalishinda. Muombe Mungu atutie nguvu za kuifurahia imani yetu, lakini pia za kutimiza mapenzi yake, tuweze kusafiri kwa nguvu hiyo na kufika kwake mbinguni, tukiongozwa na huyo Petro wetu aliyeshikilia funguo za mlango wa mbinguni kwa ajili yetu. Msifu Yesu Kristo.